Japokuwa tulipata taarifa ghafla ya kwamba tutakuwa na wageni mchana wa leo, na ningependa kuchukua nafasi hii tuwakaribishe wageni wetu wakaweze kutusalimia na kutuambia yaliyowaleta, kwa sababu waliamua leo kuja kuomba pamoja nasi, na hivyo basi nyumba isiyokuwa na wageni ama nyumba inayopokea wageni imebarikiwa, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwanza kabla ya kuwakaribisha wageni, ningependa kumkaribisha mtazamaji duniani kote, viewers all over the world, you are watching us, you are watching Lubangi Ministries. We thank God and we say thank you to Jesus for enabling us to be here today again. So wherever you are watching us, make sure that you subscribe and you like and you share. Why you must subscribe is that whenever we are live like this, you may be notified, and so that you continue to be blessed in the name of Jesus. So as we are starting, before we go to the word of God, I have a special visitor today who they are visitors. So I would like to give them a space so that they can give us a greetings. And I want you viewers all over the world also to hear what the visitors are about to tell us. So I believe it's a good thing and you will be blessed. So just be ready and you receive the blessings that our guest has brought to us. And our wageni wetu na wasalimu sana, mjamboni. Karibuni sana. Tumepata taarifa yenu, japokuwa jana chairlady wetu alituambia kuna wageni watakuja tu kutusalimia na kutuona. Na hata hivyo ningependa pia kabla ya kwenda katika neno la Mungu, ningependa pia kuwapatia nafasi muweze kutusalimia na hata kuambia watu wote wanaotutazama, maana tuko mtandaoni, tuko live, tunaenda Facebook, tunaenda na YouTube channel yetu ya YouTube. So tuko na watu wengi ambao wanatutazama, haswa watu wa Mombasa katika Nyali sub county. Ningependa mchana wa leo mnapotutazama mkaweze pia kupokea baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wacha nimkaribishe ndugu yetu aweze kuja kutusalimia, alafu atatuambia ametembea na nani, alafu baadaye tutaenda pamoja, kwa sababu nataka kupapatia nafasi hii ili wakaweze kuwa baraka kwako, na hata baada ya hapo tutaomba pamoja nao, maana kwa mbali nina harufu nzuri ya kwamba habari njema imetufikia. Amen. Japo kuwa watu wote hawapo leo, lakini kwa neema ya Mungu wale wanaotutazama mtandaoni pia watapokea. We are in Mombasa City in Kenya, East Africa, and we have a special guest today. I would like to bring them forward so that they may greet you and you may also know them before we proceed with the word of God. My brother, nakukaribisha sana. Situmpigie ndugu yetu makofi mazuri anapokuja hapa mbele. Piga makofi mazuri, makofi mazuri. Piga makofi mazuri, pigia makofi mazuri. Yes, uweze kutusalimia, utatuambia unaitwa nani. Karibu sana baba.
Okay. Asante sana mtumishi.
Amen.
Basi kanisa hamjambo? Hamjambo watumishi wa Mungu. Okay, thank you sir for this wonderful opportunity.
Karibu sana baba. Thank you so much.
My name is Safari Kambi, all the way from Kadzandani. Mimi ni mkaaji wa hapa Kadzandani na nataka nichukue nafasi hii nishukuru sana siku ya leo kufika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Maana tunajua ya kwamba maandiko yanasema heri yule anaenda nyumba ya Bwana kuliko wale wanaenda nyumba za harusi. Si ni kweli watumishi wa Mungu?
Yes.
Basi mimi naitwa Safari Kambi na kila mara hupenda kutoa ufafanuzi wa hili jina langu ili nipate kufahamika zaidi. Naitwa Safari Kambi na kambi yangu ni Kadzandani na niko na safari ya Kadzandani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Narudia nikisema hivi. My name is Safari Kambi, I'm stay here Kadzandani Ward. Nina malengo na Kadzandani na imani na Kadzandani na ni mwana Kadzandani, ni mzaliwa wa Kadzandani, nimeishi Kadzandani, nimesoma Kadzandani. Nataka niseme mawili tu kwa hii nyumba ya Mwenyezi Mungu mbele ya mtumishi huyu.
Hii safari ya Safari Kambi ya Kadzandani hii itakuwa ya maajabu, lakini haiwezi kuwa safari bila wenye safari. Nimekuja kuomba mkono, nimekuja kuomba nguvu mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hata kama tunasema mtumishi, labda watu leo ni wachache, lakini nataka nikwambie, believe me, hapa kwenye wachache ndio wengi watakuwa kesho na kesho kutwa.
Amen, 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 amen.
Na mimi nataka niombe kitu kimoja. The old Kadzandani Ward, Nyali Sub County, Mombasa County, Kenya kwa jumla.
Zima zote, wache yangu na
Safari Kambi ni kijana wa mtaani, ni kijana wa nyumbani. Nina azma, nina ombi kuwa mtumwa wa Kadzandani, si kuwa bosi wa Kadzandani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuwa mtumwa kama vile mtoto wa nyumbani hupewa senti na mamake kwenda dukani kununua na kuleta. Huo ukubwa mimi sitakuwa na malengo hayo ya kujiita mkubwa. Nataka kuwa mtoto wa nyumbani, nitumwe dukani na mama zangu na ndugu zangu na kaka zangu na baba zangu, niende pale County Assembly kuwakilisha mambo ya Kadzandani yazungumziwe na hawa watumishi, hawa watu wa kanisa, hawa watu wa msikiti, ili sisi sote tutembee kama jamii moja. Mimi ni Muislamu na nimetembea na wenzangu, japo pia ni wachache leo, pia tuko wengi, lakini wengine pia wameenda kuomba sehemu mbalimbali na bado pia tunaelekea sehemu mbalimbali. Nataka nikimalizia niseme jambo moja. Mungu akitujalia roho zikiwa hai, Jumanne tutasafiri kwenda kule Nairobi kumuona His Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ajili ya mipango, kwa ajili ya mikakati ni jinsi gani tutaweza kupata nafasi hizi. Nimekuja kulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya nyumba hii, mbele ya madhabahu haya, muweze kutuika mbele za maombi, kwa sababu kupata kibali cha kuongea na rais si kazi ndogo. Nimshukuru sana mama, kwanza amenishika mkono na akanambia, kijana wangu, kabla kufanya jambo jaribu kumtanguliza mbele kwa kila hatua yoyote ile. Bali sisi ni Waislamu, lakini mimi kama Kambi nasema dini zinaweza kuwa zimetofautiana, lakini Mungu ni mmoja. Mimi kama Kambi, ajenda yangu ya kwanza ni kuunganisha kila kabila, kila dini, kila rangi. Sitaki ubaguzi, nibagua yule ubague huyu. Hilo halitakuwa kwa uongozi wa Kambi Kadzandani Ward. Nyinyi watu wa Kadzandani mkikubali na Mwenyezi Mungu akithibitisha, basi hatuna budi kuitwa waheshimiwa wala sio wakubwa. Ile teto la jina tunalipokea, lakini heshima itadumu. Na mimi nataka nitoe utumwa wa Kadzandani hii. Hii Kadzandani kutoka tugatulie ama tupate ugatuzi, tumepata ma MCAs, tumepata wabunge, tumepata magavana. Kinachonisikitisha mimi kijana wa hapa, kutoka Bombolulu Workshop mpaka Mwembeni hapa, kutoka Bulo hapa Timboni mpaka workshop, hakuna center public toilet ambaye mtu anaweza kujisaidia. Tuna wagonjwa, tuna watoto wetu, muundo msingi tunauona, tunaona primary, tunaona skuli, lakini humu katikati mtumishi wa Mungu, niamini mimi nakwambia, masababu nayashuhudia hayo, kila mahali kuna kituo cha kujisaidia haja ndogo na hata kubwa pia, ambapo si sawa kimazingira. So mimi nitajaribu kutumia utaratibu wangu nihakikishe ya kwamba nikipata walio mbele zangu watujengee public toilet, zitusaidie tu, si kupewa kula, at least zitusaidie tuweze kujisaidia. Mama zetu, watu wanaugua sukari, wale wakwenda maskuli, shughuli zao waweze kujisaidia. Huu muundo msingi, mimi kama Safari Kambi niko na structure ya UDA party, maana nasimama na UDA party, na tuna wabunge wa UDA party, tuna governor Omar Hassan Sarai ni wa UDA party, rais ni mnayemjua tayari. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia na hiyo structure, hiyo ndoa ya uongozi imejengeka kwenye hiyo misingi, hizi rango na hizi tofauti hamtaziona Kadzandani hii. Tutahakikisha ya kwamba kila kitu kimeenda kulingana na kinavyohitajika. Watumishi wa Mungu, nataka nimalizie nikisema hivi. Sisi tuna lugha tunaitumia, tunasema waweze wana nini na waweze wana nini na tushindwe tuna nini, si ndio? Kiwa wao waliweza, si walizaliwa na sisi tulizaliwa na tumezaliwa Kadzandani. Hatutaki kuletewa watu, tunataka ikiwezekana sisi wenyewe, misikiti, makanisa, vyama, groups women, hizi za kina mama, tushirikiane tuweze kufanya nini, tukomboe Kadzandani. Mimi kama Safari Kambi nimesimama na vijana, nimetafuta job opportunity, nimetafuta colleges, wameenda colleges.
Mtumishi, nitaconnect na hiyo ni yako pia, utakuwa unaona kazi zangu ninazofanya, page yangu ya Facebook najaribu sana. Women groups kama vikundi vya kina mama nimesimama navyo, nimefanya empowerment, nimeenda kuomba huko kusaidia kina mama. So nashukuru tuko na almost karibu vikundi 25 vimepata empowerment kutoka kwa timu Kambi ama kwa Kambi ambaye ni mimi. Kwa hivyo naomba mkono munisaidie watumishi wa Mungu. Ndugu zangu mlio hapa, wale ambao hawako, muachie injili. Mwambie kuna kijana amekuja anaitwa Kambi na ana safari na ana azima, na hiyo safari inahitaji wasafiri. Watumishi wa Mungu, tutasafiri pamoja. Tumekubaliana. Tunaweza onyeshana kwa mkono kama tutasafiri pamoja. Asanteni sana. Natembea na wenzangu hapa, ningeomba pia waseme jina, alafu basi tukaweze kupeana kipaza sauti hichi mkaweze kuendelea. Poleni sana, tunachukua muda wenu mwingi na sio sawa. Si mseme moja, mseme jina tu jamani. Ama
Tukaribishe wageni wanapokuja tafadhali. Wapigie makofi mazuri.
haya, karibuni.
Wapigie makofi mazuri.
Asante sana.
Amen.
Hawa ndo wameamua kusema ya kwamba hata kama umunyonge kiasi gani, hata kama hii safari haina tikiti, sisi tutapanda hili gari na tutamwambia huyo dereva watufikishe salama, alafu tikiti utapata nyuma ya safari. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo nawashukuru sana za my team, wamenishikilia sana, watu wangwana, watu na shughuli zangu.
Amen.
Huyu ni mwalimu, huyu ni mwanabiashara mwenzangu, tunashirikiana. So ni watu tuko machua, tumeenda skuli, tunajua nini tunachokifanya. Kwa hivyo nitapeana nafasi hii waseme jina, kisha sisi tuweze kupeana sadaka yetu, tuweze kukimbia kanisa lingine. Asanteni. Karibu madam.
Habari zenu.
Nzuri.
Kwa majina naitwa Fatma, lakini kwa kunitambua naitwa Fafa. Amani ya Bwana iwe nanyi. Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, na ninachoomba mimi kwa uwezo wa Bwana inshallah tushikane na yeye tuweze kuendelea na hii safari, na kwa maombi yenu, inshallah.
Mpigie makofi mazuri, pigie makofi mazuri.
Asante sana madam, asante sana. Ni vizuri anasema katika hii safari watu wapande gari tusafiri pamoja. Asante sana. Karibu Madam Salim.
Habari zenu.
Mzuri.
Kwa majina naitwa Salma. Kwa kunitambua sana unaweza kuniita Madam Salma. Kwa sasa niko hapa Bashir Primary, lakini pia niko attachment Tom Mboya Primary. Katika hii safari ningeomba mtuunge mkono, tuwe pamoja. Sisi ni wazaliwa wa Kadzandani, tumesomea Kadzandani, tunafanya kazi Kadzandani, maisha yetu yote Kadzandani. Kwa hivyo tunaomba mtuunge mkono katika hii safari yetu, na mbele ni kuzuri kama alivyosema mheshimiwa. Mambo mazuri zaidi yanakuja. Tunaomba baraka zenu na asanteni sana, mbarikiwe.
Asanteni sana.
Asante sana. Basi tukimalizia tunaomba mtumishi, mama kila mara alikuwa akiniambia njoo kanisani mwanangu, njoo kanisani. Leo mguu huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umekuwa wa kwanza na utakuwa wa pili, ukuwe wa tatu mpaka wa 10 mpaka tufike katika hii safari pamoja.
Karibu sana.
Asanteni sana na nashukuru.
Amen. Naomba tusimame tuweze kuwaombea. Najua kuna mtu labda anajiuliza swali. Sasa wanasema ni Waislamu kanisani. Kwani Muislamu si binadamu? Haleluya. Kwa hivyo nataka tuwaombee kwa sababu nyumba ya Mungu ni kwa ajili ya kila mtu. Na wanapotaka kugombea nafasi ya uongozi ya kutuongoza katika eneo letu, haijalishi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, haijalishi hana dini yoyote. Maana kukua kiongozi ni mwito, na kwa sababu ni mwito, wana haki pia ya kutembea mahali ambapo tunamwabudu Mungu na kuomba na kuweza kujitangaza. Hivyo ni jukumu letu kama kanisa. Kuna wale wanazoea kusema wakija hivi wanaachanga pesa. Hata bila pesa wana haki ya kukuja katika nyumba ya Mungu kuzungumza. Maana baada ya ibada tutakuwa na wao kule nje ili watuongoze, na wataongoza watu wote. Na sina ufahamu kama kwenye katiba yetu ya Kenya kuna mahali nasema wakiwa viongozi watakuwa viongozi wa dini. Sisi ndio viongozi wa dini, wao ni viongozi wetu. Na kila mara ningependa mkakumbuke ya kwamba Serikali inafanya kazi pamoja na kanisa, pamoja na dini zingine zote, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu amewapa nafasi. Na hata hivyo tutakuwa na mkutano mwingine. Nafikiri Chairlady atawaambia, tutakuwa na mkutano pale nje, tutaiweka mahali open. Tutawaalika pia wakuje wazungumze tunapohubiri Injili. Si ni kweli? Si ni kweli? Upende usipende, usipochagua kiongozi hautaongozwa na utaanza kulalamika, si ndio? Kwa hivyo wakikuja tuwakaribishe na tuweze kuwaombea Mungu akaweze kuwatangulia. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunabariki watumishi wako hawa. Maandiko yanasema serikali iliyopo ni Mungu ameikubali. Hawawezi kuwapo mamlakani we usipokubali. Na leo wametembea hapa ili kuzungumza na wananchi wako na ili kuweza kuleta maombi yao mbele yetu. Hivyo Bwana, tumewapokea na tunawaweka mbele zako. Wewe Mungu naye tuchagulia viongozi hawa Bwana, wamekuja wakavuka mipaka ya dini, wakasema tunatumikia watu na sisi ni watu na wala sio wanyama. Ninawaweka mikononi mwako Bwana, ukadirishe mapenzi yako, ukawape ushindi, kwa sababu ni wewe Mungu unayechagua viongozi. Hivyo Bwana, tunakushukuru, tunakubariki. Wanapotoka Bwana, tembea nao katika safari zao, mahali popote wanapokwenda, watangulie, uwape kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lako. I bless them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit we pray. Amen. Tuwapigie makofi mazuri sana. Karibuni sana mheshimiwa. Tunasemaga mheshimiwa, si ndio? Mheshimiwa, karibu sana. Anaitwa nani kama mmeshika jina? Wamama nyinyi hamsalimianangi kwenu, si ndio? Aha. Anaitwa nani huyu ndugu mheshimiwa? Sijawasikia mkiongea. Hebu ongea kwa sauti tusikie. Anaitwa nani? Ehe, sasa mnapoenda kuwasikiza pia zaidi na zaidi wakati wa kwenda kupiga kura mtawachagua, si ndio? Aha, mtachagua ama mtachagua? Unajua wale wasiomuelewa Mwenyezi Mungu wanasemanga pastor unaanza siasa. Hii sio siasa. Hii ni ukweli. Na upendo ukatae ni nini? Ni ukweli. Kama kuna watu wanajitolea kututumikia, tutaongea nao wapi wasipotutembelea, si ndio? So tuwapigie makofi mazuri sana. Kwa hivyo karibuni sana my brother, mheshimiwa pamoja na timu yako yote. Mungu awabariki sana. Nitaweka mkutano pale, nitawaita mimi mwenyewe. Nitawaita pale mtaani muongeleshe pia watu wa Kadzandani. Tutafanya open air pale, tutapeleka vyombo alafu mtaitwa mje mzungumze na watu wa Kadzandani. Na pia mkiona wenzenu wengine wanakuja, hakuna dhambi. Si kila mtu anauza sera zake, si ndio? Sisi yetu ni kuwaleta pamoja ili tuwe na nchi iliyofanikiwa yenye uongozi wa amani na furaha, si ndio? Tuwapigie makofi mazuri sana wanapoondoka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliambia watu wengine, sisi kama mapasta hatufai kupigania hizo viti, sababu hiyo ni tamaa. Nyinyi washirika ndio mnafaa kupigania. Nyinyi hata wao si ni washirika pia, si ndio? Wao pia kama washirika wanafaa kung'ang'ania ama kupigania hizo viti. Lakini sisi kama wachungaji, mchungaji, mtu anayeitwa mchungaji ni mtu wa kuongoza. Mimi niko na kazi yangu. Hii kazi ni kazi kubwa, na hii kazi ni kazi ya Mungu ambayo ni kazi ambayo inashinda kazi zingine zote. Kwa hivyo kazi ya uongozi kwa serikali ya kuongoza wananchi ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo tunapokuwa na watu kama hawa wanapojitolea na wanakuja kuzungumza na nyinyi, tunaomba mkaweze kuwakubali na mkaweze kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atawawezesha. Amen. Naomba tu tuinue mikono yetu juu tukaweze kumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakubariki, wewe ni Mungu mkuu. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo. Asante Yesu kwa ajili ya nafasi umetupatia. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunasema ni asante maana wewe ni mwaminifu. Tazama Bwana, tunapoenda kusikia neno lako, Bwana Yesu kanene nasi, Bwana Yesu katuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya furaha yako maishani mwetu. Asante kwa kutusamea dhambi, asante kwa kutuokoa, asante kwa kutuponya.
Baba, tunalibariki neno lako tunapoenda kulisikiza Bwana, ukanene pamoja nasi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi. Tupigie na mheshimiwa makofi mazuri sana pamoja na timu yake yote. Weka tu hapa na Bwana atawabariki. Asanteni sana. Mungu awabariki sana. Karibuni tena sana, mnakaribishwa kila wakati na tutaendelea kuwaombea. Alafu tutazungumza baadaye. Amen. Bwana awabariki sana. Naomba tukaweze kuketi na Bwana atawabariki. Kuna mtu aliniambia, anasema Mfalme Daudi pia alikuwa mfalme na ni mtu wa Mungu. Mfalme Daudi hakukuwa mchungaji, Mfalme Daudi hakukuwa nabii. Kulikuwa kuna manabii na kulikuwa kuna viongozi wa dini kama makuhani, lakini Mfalme Daudi hakukuwa kuhani. Kwa hivyo inampendeza Bwana tunapokubaliana ya kwamba viongozi wa taifa kuanzia ngazi ya chini, kuanzia kwa wale wadogo kama ma MCA, chifu, wazee wa nyumba kumi na wengine wote, hao ni viongozi wetu na tuna haki ya kukua pamoja na wao, kuwaombea ili Mungu anapowapatia nafasi wasije wakatunyanyasa, badala yake watuongoze vizuri. Lakini tukijitenga na wao, tukiwahesabu kama mashetani, basi hapo hatutakuwa na Mungu ndani yetu, kwa sababu tuko katika nchi yetu ya Kenya na hawa ni watoto wetu, ni dada zetu, ni ndugu zetu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwaombea kila wakati na ni muhimu sana kuwashauri mashauri ambayo ni ya kiungu, na hiyo haina maana ya kusema ni upendeleo ama ni vipi, hapana, katika jina la Yesu. Amen. Nikinena la mwisho kabla ya kwenda kwa neno la Bwana. Wengine walisema mwanasiasa asilete pesa kanisani, apeleke wapi? Kwa baa. Bwana Yesu asifiwe. Na wauliza nyinyi, mwanasiasa, kiongozi asipoleta pesa kanisani apeleke kwa baa? Akipeleka kwa baa mtafurahia? Ama apeleke kwa waganga? Nawaambia mwache unafiki na umbea. Apeleke kwa waganga ama apeleke kwa baa? Ama alete kwa nyumba ya Mungu? Bwana asifiwe. Akileta kwa nyumba ya Mungu ina makosa gani? Wewe unayeniangalia, wewe unayeniangalia kwa runinga yako, kuwa makini sana na Mungu akusaidie, kwa sababu siasa na kanisa haviwezi kutenganishwa. Sisi kama kanisa lazima tuelewe siasa inaenda wapi, na wanaogombania viti lazima tuwajue. Tuwajue ni kina nani, tuwaombee, tuwashauri, alafu tuwaache uwanjani wapambane. Atakayependezwa na Mungu tunamchukua na tunaanza kumuongoza na tutaendelea vizuri katika nchi yetu. Sema amen. Sema amen. Nataka twende katika neno la Bwana na Bwana atakubariki. Nataka kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari ule wa 22. Hebrews chapter 9 verse 22. The Bible says, without the shedding of blood, there is no forgiveness. Without sharing of blood, shedding of blood, there is no forgiveness. Without shedding of blood, there is no forgiveness. Waebrania 9 mstari wa 22. In fact, the law requires that nearly everything be cleansed with blood, and without the shedding of blood there is no forgiveness. Hallelujah. Bila umwagikaji wa damu hakuna msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Bila umwagikaji wa damu hakuna nini? Hakuna msamaha wa dhambi. Dhambi inaondolewa kupitia umwagikaji wa damu peke yake, na bila umwagikaji wa damu hakuna msamaha. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba mwanadamu anapofanya dhambi anatenganishwa na Mungu. Kulingana na neno la Mungu, Kutenganishwa na Mungu ni kama umekufa, manake you will be no longer in the presence of God. Hallelujah. Hakuna tena uwepo wako pamoja na Mungu. Unapofanya dhambi unatengwa na Mungu. Sasa wewe na Mungu uhusiano umefanya nini? Umekwisha. Sasa ili usamehewe dhambi ni lazima ufe. Sheria inasema lazima ufe. Ndio maana Mungu akamtoa mwanae wa pekee afe kwa niaba yetu. Haleluya, haleluya. Akamtoa mwanae wa pekee afe msalabani kwa niaba ya nani? Yetu. Hapo mwanzo katika Agano la Kale, Mungu aliagiza wana wa Israeli, mtu akifanya dhambi ili apate upatanisho na Mungu ni lazima damu imwagike, alafu ile damu inahesabiwa kwa niaba ya aliyetenda dhambi. Ndio malipo ya dhambi. Ndio kitabu cha Waebrania kinasema karibu vitu vyote vilikuwa vinatakaswa na damu, na pasipo damu hakuna msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo damu kumwagika, there is no forgiveness of sin. I want today to speak about three things concerning the blood of Jesus. Jambo la kwanza, life is in the blood. Damu ama uhai wa kiumbe upo ndani ya damu. Ndio maana ni lazima damu imwagike, na damu inapomwagika unahesabika kama aliyekufa, hayupo tena. Mtu aliyefanya makosa alafu akauawa, ile makosa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza tunaenda kuongelea ni kwamba uhai wa kiumbe umo katika damu, na ndio maana Mungu anaitisha damu kama malipo ya makosa. Katika jambo hilo la kwanza, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, for the life of a creature is in the blood, and I have given it to you to make atonement for yourselves. It is the blood that makes atonement for one's life. Neno atonement ni kukua kitu kimoja na Mungu. Sikia maneno haya vizuri. Atonement. Nikikatakata maneno haya kwa Kiingereza, at one ment, atonement. So maana ya neno atonement ni kufanywa kitu kimoja na Mungu. So damu inapomwagika kwa ajili ya makosa, umefanywa kitu kimoja na Mungu. Wewe na Mungu mnakuwa kitu kimoja. Mipaka iliyokuwepo kwa sababu ya dhambi inaondolewa. I want you to see how powerful the blood is. How important is the blood? Hallelujah. Kwa hivyo damu ina uhai wa kiumbe, na ili kiumbe kiondolewe lazima damu yake imwagwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Unapotenda dhambi tayari umehesabiwa kuwa mtu aliyekufa. I want to try to explain this properly so that ukaweze kuelewa. Unapofanya dhambi, mshahara wake ni mauti. Now listen to this carefully. Ukifanya dhambi tayari uzima umeondoka. Let me bring it into the terms of finance. Wakati maandiko inasema tulipe fungu kamili katika nyumba ya Bwana, Na maandiko yanasema nyinyi ni waizi kwa sababu mmemuibia Bwana. Kile kitendo cha kutokufanya vile neno linasema, tayari kazi yako imekufa. Ndoa inakufa wakati unaenda kinyume na maagizo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara zinakufa wakati unaenda kinyume, maana hiyo ndio inaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu mtu ametenda dhambi, sasa Biblia inasema lazima damu imwagwe ili ukaweze tena kurejeshwa ile gharama ya kulipa. Kuna wengine walikuwa labda hata uwezo wa mbuzi hawana, uwezo wa kondoo hawana. Mwenyezi Mungu anajua katika watu kuna wale ambaye ni masikini. Ndio maana Yesu akasema masikini mtakuwa nao siku zote. Haleluya. Haleluya. Masikini mtakuwa nao siku gani? Siku zote. Ndio maana nikawaambia tena, unapookoka sio tikiti ya kukufanya utajirike. Wengi tunamkubali Yesu na matarajio ya kwamba sababu nimeokoka nitapata gari, nitanunua nyumba, nitakuwa na pesa, shida zitaniondokea. No, hiyo sio lengo la wokovu. Siku moja niliambia mtu, ukiona mtu ame backslide, jua ya kwamba alikuwa hajaokoka. Aliyeokoka hawezi backslide. Hata wale wanahama dini hii kwenda dini nyingine ni sababu walikuwa hawajaokoka kweli. Unaweza enda kanisani lakini haujaokoka. Yesu akasema hakuna hata mmoja atakayekuja kwangu atakayepotea. Mtu aliyeokoka, wokovu una utamu, una baraka, una amani ambayo ulimwengu haiwezi kukupatia. Ndio maana ni ngumu sana baada ya kuokoka uachane na wokovu alafu regelee mambo mengine. Ni ngumu sana. Haleluya. Ni ngumu sana. Kama kweli umekutana na Yesu, kumwacha si kazi rahisi. Akatupatia mfano ya mtu anaita Lazaro. Lazaro ameokoka, anamwogopa Mungu, anampenda Mungu, lakini akawa ni masikini pindukia. Anakula chakula kinachoanguka kwa meza ya tajiri. Na hakuna siku Lazaro alitamani kwenda njia ya mkato ili apate chakula. Aliendelea kuteseka duniani, maana Lazaro alijua dawabu yake iko wapi. Haleluya! Lazaro alijua dawabu yake iko wapi. Ukiokoka haina maana ya kwamba mambo ya kuendee sawa. Lazaro ameokoka, na kila siku mimi nawaambia, unajua roho ya umasikini inazungumza. Na roho ya umasikini inazungumza namna hii. Ukiona mtu ni tajiri ni elimina. Ukiona mtu ni tajiri ni mwi. Ukiona mwanamke anaishi peke yake, anajilipia nyumba, ana pesa zake, anafanya biashara, unasema ni mala. Ukimwona na kazini yake unasema huyo bwana ya wenyewe, hawa ndio wanatembeanga na. Ni roho ya umasikini. Masikini akiona mtu na pesa anasema huyu ameenda kwa ushirikina. Kuna watu wana pesa na si za uchawi. Kupata pesa siyo ishara ya kwamba wewe haufai kuokoka. Ndio maana kwenye wokovu tunao watu ambaye ni matajiri na wameokoka, na ni masikini na wameokoka. Na wale masikini hawasumbuliwi na hali yao ya umasikini. Haleluya. Wale walihubiria injili hii, ukipatia Yesu maisha yako mambo itakuwa sawa. Hawa ndio wana backslide. Wengi wao ukisikia mtu anasema mimi nilikuwa nimeokoka na nimeachana na wokovu, chunguza alihubiriwa injili gani anaposema alikuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hao Ni wale walihubiriwa injili ya kwamba ukipatia Yesu maisha yako mambo itakuwa sawa. Imagine umeokoka ndio ndoa inaisha. Ama umeokoka ndio mume wako anaanza kukutandika vizuri mangumi kabisa. Umeokoka ndio biashara inaisha. Umeokoka ndio mambo yanaharibika. Ni kwa sababu haukuokoka sababu ya hizo vitu. Uliokoka sababu ya uzima wa milele. Maana unajua na unaamini baada ya haya maisha kuna maisha mengine ambayo inaitwa maisha ya milele. Hakuna machozi ndani ya yale maisha, hakuna mateso, hakuna kuhangaika. Ni maisha ya amani na furaha milele na milele. Na hiyo ndio ina maana lazima uokoke, maana sheria ya Mungu ya mtu kwenda kuishi yale maisha ni lazima aokoke. Kuokoka ni kuachana na dhambi na kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kile kitendo cha kukufanya sasa usamehewe, hapo ndio damu ya Yesu inaingilia. Kuokoka ni kubadilika maisha yale ya zamani umeachana nayo, sasa unaangalia maisha tofauti. Unakuwa mtu wa kutenda haki, unakuwa mtu wa kunena haki, unakuwa mtu unayeishi maisha matakatifu. Maana repentance is the first step for you to receive Jesus. After receiving Jesus, the second step is a life of holiness and sanctification. Hallelujah. Baada ya kuokoka sasa unaanza kuishi maisha ya kujitakasa na maisha matakatifu. Kwa nini maandiko yanasema pasipo na utakatifu hakuna atakayemuona Mungu? Niwe pastor, niwe apostle, niwe prophet, kama nitaishi katika dhambi sitamuona Mungu. Maandiko yanasema tazama, siku ile wengi watakuja watasema, nilitoa mapepo, nilitoa unabii, nilikuwa bishop, nilifanya, nilifanya kwa jina lako. Lakini Bwana atawaambia, ondokeni kwangu, mimi siwajui. Ili ukaishi maisha ya furaha ya milele na amani, ni lazima uanze kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Kataa chochote kichafu, usikubali kujichanganya, usikubali kuchafuliwa ama kujichafua. Listen to me careful. Wakati mtu anaoga, listen, kwa nini mtu anaoga? Sababu ya kuoga ni nini? Hello? Hello? Sababu ya kuoga ni nini? Kwa nini mtu anaenda kuoga? Eh? Wacha umbea, ongea na sauti. Kwa nini mtu anaenda kuoga? Anahisi yeye ni mchafu. Maana ukiwa mchafu utakuwa hauna amani, utasikia tu kuna vitu haviendi sawa kwa mwili wako. Ukienda kuoga alafu unarudi unakaa, unasikianga namna gani? Umetulia. Hiyo ndio tunasema mizigo ya dhambi inapokuondokea mwili maishani mwako, unasikia mwili imetulia, sababu dhambi uliyokuwa nayo ambayo ni uchafu umeondoka. Si kwamba ukiokoka hautatenda dhambi. Unaweza kutenda dhambi ukiwa umeokoka, lakini aliyeokoka tofauti yake, akitenda dhambi anafanya nini? Anatubu na anabadilika na hatarejelea ile dhambi tena. Na hii ndio sababu maandiko inasema, Mungu akasema Daudi ni mtu ambaye ni moyo wangu, anafananishwa na moyo wa Mungu, a man after God's heart. Kwa nini Mungu anazungumzia Daudi kama mtu wa aina hiyo? Ni kwa sababu Daudi alikuwa akifanya dhambi anatubu, na baada ya kutubu hatarejelea hiyo dhambi tena. Na ndio mapenzi ya Mungu. Mtu aliyeokoka anatambua makosa yake, na baada ya kuyatambua anatubu na anayaacha. Wewe umeokoka lakini unaishi katika dhambi, unaendelea kujichafua. Hakuna maombi inaweza kukufanya tajiri kama wewe ni mvivu wa kufanya kazi.
Hapo ndio tunatambua maconman wanaojiita manabii na watumishi. Anakuambia panda mbegu ili upokee baraka ya pesa, wacha nikwambie, kuna watu wataokoka, wataongea na lugha, lakini wataendelea kuishi maisha ya umaskini. Lazaro alikuwa masikini na tajiri alikuwa tajiri na hajaokoka, na siku wote wawili walikufa. Biblia inasema Lazaro mahali alienda, alienda kwanza kuishi maisha ya furaha. Tajiri mahali alipelekwa, alitamani maisha ya Lazaro. Wakiwa duniani, Lazaro hakutamani maisha ya tajiri. Let me surprise you. Unajua kwa nini Lazaro hakutamani maisha ya tajiri? Kwa sababu alijua ana amani ndani yake ya kwamba hizi ni za dunia, zitapita. Sema zitapita. Magari, manyumba, pesa na utajiri zitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Ukiokoka haina maana ya kwamba biashara yako itapanuka. Ukiokoka haina maana ya kwamba utainuliwa. Unaweza kutajirika pasipo maombi. Unaweza kutajirika bila kuokoka, lakini ukifa unaenda jehanamu. Tajiri alikuwa na kila kitu, lakini alipokufa alienda kuzimu. Biblia inasema akiwa kule kuzimu akaangalia kwa mbali, akamuona Lazaro anafurahia maisha. Akasema, Lazaro, toka huko, nenda duniani. Kuna ndugu zangu watano wanaishi maisha kama yale mimi niliyaishi. Nenda ukawaambie waachane na hiyo, watakufa. Akaambiwaje? Akaambiwa aliyeingia huko hawezi rudi huko. Usiniambie unaota baba yako aliyekufa anakuambia, oh, mbona kaburi langu ni chafu. Huyo sio baba yako. Usiniambie unaota mama yako aliyekufa. Usiniambie unaota mtoto wako, unaota mume wako, unaota ndugu yako. Hakuna uhusiano ya waliokufa na walio hai. Ukitokelezewa na Yesu, hiyo ni sawa, maana Yesu hajakufa, Yesu yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati oh, nimelala. Mtumishi fulani alikuwa na upako, alijulikana duniani, ati amenitembelea, ananiekelea mkono, ananiombea. Wewe neke, hey, wewe ambia mwenzako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiokoke ili mambo ya kuendee vizuri, utachanganikiwa. Ndio maana wengine tuko kanisani, hata kama kuna pesa Yesu ni Bwana, hata kama kuna sadaka Yesu ni Bwana. Siwezi badilisha injili sababu ya pesa. Mimi najua pesa itabaki na mimi nitaenda siku moja mbele za Bwana. Nitamwambia Mungu nini? Wewe unashindwa kumanage ndoa yako, unaanza kuzunguka kwa manabii waombee ndoa yako. We ni mvivu, ukilala unaamuka saa 5 asubuhi, alafu unataka pesa, alafu utapeleka pesa kwa madhabahu zote, watakukula mwishowe. Unasema haya mambo ya makanisa mimi nayajua. Saa hii umeketi nyumbani, hakuna kanisa unaenda. Na ni kweli ulienda makanisa yote, walikuitisha mbegu, ulitoa sadaka mpaka ukaishiwa, na ile unabii waliokutolea haijawahi timia. Mwishowe unabaki hauna mbele wala nyuma. Unaanza kusema mapasta ni wai. Mapasta si waizi, wewe ndio mjinga, wewe ndio umechanganikiwa, haujielewi na haujawahi mkubali Yesu. Ukiokoka hauna wasiwasi. Kuna watu wanachapa kazi na wanapata pesa ya haki, si ya uchawi. Sasa wewe sababu ya umaskini unasema ni uchawi. Kwa hivyo Lazaro aliishi akiwa masikini na hakuna siku alilalamika. Alisema heri ni kule makombo Anguka chini ya meza ya tajiri, lakini sita compromise my status, sita compromise my dignity, sitaharibu heshima yangu kwa sababu ya chakula, sitakubali kudharauliwa. Afadhali nilale kwenye mapipa, afadhali nilale nje, lakini sita compromise wokovu wangu sababu ya kulala vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So aliyeokoka kweli anaelewa haya na anayashikilia. Anaenda kanisani si kwa sababu aombewe biashara ikue. Ukitaka biashara ikue sawa, kuna njia za kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni tutakuwa na mambo mazuri hapa. Tutakuwa na mafundisho ya biashara, na utakula, utakunywa, na ukimaliza mafundisho unalipiwa nauli yetu ya kanisa yetu peke yetu, si ya watu wengine, yetu peke yetu. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, kama unatamani kuolewa sababu mwenzako ukimwangalia vile anakaa na mume wake na wewe unatamani, ukiolewa wiki ya kwanza unaanza kusema wanaume ni maumbwa. Ni sawa, babako pia ni kadogi. Ati mimi nataka mwanaume ambaye ako na pesa, baba yako anazo. Wewe umetoka kwa familia masikini, una lazima upate mtoto wa tajiri. Pumbavu. Shinde mpaka ulegee mdomo. Na ukienda kule kwingine ati wakanyorosha ile mdomo, haitanyoroka. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeokoka anaanza kuishi maisha ya kujitakasa. Hautaishi maisha matakatifu kwa sababu ya kupata pesa. Unaishi maisha matakatifu sababu unajua nikifa leo nitaingia mbinguni moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So the word atonement inamaanisha to be at one with God. Kukua kitu kimoja na Bwana. Atonement. Break it down. A T O N E M E N T. At one time. At one with God. Damu inatupatanisha na Mungu. Jambo la pili, what sin does in our lives. Kile dhambi inafanya maishani mwetu. Kuna mambo manne nataka nikufundishe hapa. Kile dhambi inafanya katika maishani mwetu. Jambo la kwanza, sin separate us from God, with God. Hallelujah. Dhambi inatutenganisha na nani? Na Mungu. So don't you ever lie to yourself. Wendo kalale kwa maguest house na wanaume na wanawake, alafu asubuhi ukuje kanisani na maelfu ya pesa ati ni mbegu. Hakuna kitu unafanya, ile inaliwa kama ya Anania na Safira. Hata ulete 100,000 hapa, inaliwa kama vile ya Anania na nani? Na Safira. Sababu ukifanya dhambi tayari umetenganishwa na nani? Na Mungu. Ati wewe niko na mchumba, na ule mchumba anakuambia sasa baby, si tuende tukalale alafu si tutaoana tu. Naona sema bora tutaoana tu. Ukaenda kalala na huyo mtu na baadaye hajakuoa, unashikwa na pressure na vidonda vya nini? Vya tumbo na vya kichwa. Vidonda vya nini? Vya tumbo na vya. Usilale naye mpaka muoane na wazazi watamke baraka juu ya ile ndoa. We unaishi maisha machafu, alafu kanisani we ni namba moja, unaimba vizuri, unafanya. Acha mimi nikwambie kitu kimoja. Hakuna vile utamuona Mungu wakati unaishi maisha ya dhambi. Kile dhambi inafanya maishani mwetu ni kututenganisha na Mungu. Sin separate us with God. Isaia 59 mstari wa 2, Biblia inasema, but your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear your prayers. Nigeukie mwenzako muulize umeokoka. Geukia mtu, hebu mwambie umeokoka. Mugeukie, mwongeleshe, mwambie umeokoka. Na we mtazamaji, mimi nakuuliza umeokoka? Maandiko yanasema dhambi zenu zimewatenganisha na Mungu. Kile dhambi inafanya inaondoa Mungu maishani mwako. Kama umeokoka, usikubali kuishi maisha ya dhambi tena, sababu dhambi inakutenganisha na Mungu. Na hawa viongozi ambaye tuko nao, hawa wanaomba kura kwetu, wakiwa ni waongo, hakuna vile watapendwa wala kupigiwa kura tena. Yeah. Unajua kwa nini wanapeananga pesa ili wapigiwe kura? Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wanajua hawatachaguliwa. Ndio maana lazima wapee watu pesa ili wachaguliwe. Na we sababu ni mjinga, utachukua hiyo 200, 500. Na wakichukua uongozi utafinywa, utafinyika. Haleluya. Afadhali kama hawa wamekuja hapa, hawana pesa kama vile wewe hauna, wanataka uwachague. Usikimbilie wale wanakupatia kitu. Wale wanakupa pesa ni wakora. Ukiwa mjanja zaidi, kula hiyo pesa na usiwapatie kura. Patia hawa ambaye hawana kitu, wanakuitisha. Ah, pastor, hawa hawana kitu, wakishachukua wanasahau. Jaribu tu, akisahau ataitisha tena, piga hii. Utajuaje huyu ndio wasawa? Hata wale waliopo si walikujanga tu namna hiyo na Biblia, na mwishowe, naambia mwenzako mwishowe, dhambi inakutenganisha na Mungu. Ni lazima uogope dhambi, sababu dhambi inamweka Mungu mbali na wewe. Ndio maana utaanza kuzunguka zunguka, unadanganywa. Hawatakuambia ukweli, maana wanajua dhambi ni tamu. Na ukiambia mtu aache dhambi, anakutoroka. Ambia mwenzako dhambi ni tamu. Geuka, wacha utakatifu. Si umelala tu kazandani hapo kaamka asubuhi. Hebu geukia jirani, mwambie dhambi ni tamu. Hakuna dhambi ambayo ni chungu, dhambi yote ni tamu, na kuna zingine ni tamu zaidi. Ndio maana kuziacha si rahisi. We chakula kitamu utakiacha tu haraka haraka maishani. Utakiacha? Mchele na kuku iliyochemshwa vizuri, kapikwa vizuri, utakataa kukula? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwanaume analala na mwanamke anasikianga namna gani? Si anasikia raha? Na ukimwambia hii itakuua, anasema inaniua na wapi? Maana akimaliza ameenda kuoga na anaona tu yuko sawa, amekwisha. Na mwanzo kama kuna dhambi mbaya ni hiyo. Hiyo inaua kabisa. Nataka uelewe dhambi inakutenganisha na Mungu. Hata uje kanisani, hata ulete godoro yako hapa uanze kulala hapa, saa zile unatokaka nje umeenda kafanya dhambi, hakuna Mungu. Usitishiwe na mtu anaenda mlimani kufunga na kuomba wiki 3, na baada ya maombi ni muongo kama vile hujawahi ona. Hakuna maombi inaongezea mtu upako. Upako, ukitaka upako, kimbia dhambi. Usiogope dhambi, kimbia. Ndio maana ule kijana alishikwa na mama kwa room, anaitwa Yusufu. Akamwambia, kijana, we ni handsome, leo lala na mimi. Kijana akasema siwezi lala na wewe. Akang'ang'ana. Kijana alipoona mama yuko serious, akatoa koti akamwachia, akatoka kifua wazi mbio. Hapa kuna wasichana. Haleluya. Kuna wasichana hapa. Nataka kuona kama kuna vijana wasichana. Vijana wasichana mko hapa? Si nyinyi wasichana vijana, mnaanza kuangalia chini. Hebu mniangalie hapa mbele. Ukishikwa na mwanaume kwa kona, anaanza kukushikashika, mwambie mimi nanyesha, na utoke mbio.
Ukiona hataki kusikia mambo ya kunyesha, mwambie niko na ukimwi. Mwambie sawa twende, lakini jua mimi niko na ukimwi na sitaki kutumia protection yoyote, twende hivyo hivyo. Uone kama atakusumbua tena. Hawezi kukuambia twende kwa daktari, maana ya haraka haraka inanga mpango wa daktari. Hiyo ni mbinu ya wewe kujiokoa. Sema amen. Sema amen. Na wacha kufanya utakatifu mwingi. Ambia mwenzako sema amen. Piga kelele, sema amen. Listen to me church. Dhambi inaharibu uhusiano wako na Mungu. Inakutenganisha na Mungu. Na dhambi si ya kuzini, hata wizi. Wizi. Unadanganya danganya, unaiba. Mamako anaacha pesa unapita nayo. Dhambi yoyote ni mbaya, lakini unapoifanya ni tamu. Niliwashuhudia siku moja kabla sijaokoka, siku moja wenzangu walinivutisha bangi. Tukiwa kwa baa huko Changamwe, tunapiga muziki. Sasa kabla muziki ianze, wanakuanga mahali wakivuta bangi zao, wanachaji mwili. Siku ile na mimi nikasema leo na mimi lazima nisikie vile mnafanyanga nini. Maze, hiyo kitu ni tamu. Nilipoonja ile bangi, nilikuwa nasikia utamu mwingine tu kwa mwili. Nikitembea, kumbe nimebadilika, sina habari kama unabadilika. Nikaanza kutembea namna hii. Bangi itafanya ubadilike hata kutembea. Mimi mwenyewe nilikuwa nikamwembamba hivi, lakini siku ile nikasikia kama nimekuwa na misuli, ati niko namna hii. Nikiangalia watu kwa baa, mimi naona kama watoto wadogo wameketi hapa. Unaona kama mtu ambaye amevuta bangi vile anatembea. Wanatembeaga namna gani? Vile anavyokuona ni tofauti na vile anakuonanga kama hajavuta bangi. Mvutaji bangi unakuwa na kichwa ngumu sio ya kawaida. Unaweza ongelesha mtu yeyote bila kuogopa. Kijana mdogo tu hivi lakini anaanza kukuongelesha. We ni mama, anakuambia ah, vipi? Uko poa? Na huyu ni mwanamke, ni mtu mzima. Amekushinda umri. Matendo ya bangi utayatambua saa hiyo. Suruali anaanza kuvaa, we kama uko timamu weka suruali hapa makalio ikiwa wazi. Tuone kama utatembea nayo. Utaona haya mwenye, lakini vuta bangi, wacha hapa, itakuwa hapa. Mwarisho. Utakuwa unasimama kila saa huko tu zile za hivi. Sijui unashikilianga nini huko chini. Bangi. Bangi, mvuta bangi ana heshima na watu sababu ya bangi. Ukiwa kwenye akili yako timamu, utaheshimu watu. Utaongelesha watu vizuri. Hiyo ni dhambi. Inakusababisha ufanye vitu ukiwa akili yako timamu huwezi fanya. Chochote kinachobadilisha hali yako ya kawaida, jua ni kibaya kwako. Ati lazima nikakunywe chupa mbili alafu nimkujie nimtukane. Ni hiyo ndio dhambi sasa. Kile kinakufanya ukikifanya kinakuwa kinaanza kukosesha wengine amani, ni dhambi. Ndio maana kuacha sio rahisi. Ni Yesu mwenyewe aingilie kati. Tangu siku ile niliharibu kazi. Hiyo siku tulipoanza kuimba, tukitaka kurusha mguu namna hii, wenzangu wanarusha, mimi ndio mimi nafuata baadaye. Wimbo tukitaka kuimba, wenzangu wanaingia, mimi naingia baadaye. Sasa ule bosi akajua huyu, maana si kawaida yangu, mimi nafanyaga kazi vizuri bila bangi. Aliniambia nenda nyumbani ukalale. Nilienda nyumbani nikalala. Kesho yake sikuwahi karibia wakivuta bangi, mimi nakaa mbali, maana si vitu vyangu. Siku nyingine tena wakanipatia whisky, nikakunywa pombe, we kikaumana. Nilikuja nyumbani, mama yenu ni shahidi atawaambia. Nilianza mwenyewe kuconfess, leo nimekunywa pombe. Huyu mama yenu akaniangalia akasema, ati nini leo nimekunywa pombe? Akaniangalia akasema, we jaribu tena. Niliharibu kazi maana si vitu vyangu. Dhambi itakuharibia sifa, itaharibu heshima yako. Mtaani utakuwa na maadui kila mahali. Wewe utakuwa unaelewana tu na wavutaji wenzako wa bangi, ndio utakuwa mnaelewana. Mnaweza kukaa nao siku mzima, mnacheka tu bila sababu, mnapiga story ambazo haziishi.
Ushaona wanaume wawili wanajifungia kwa nyumba tangu asubuhi hawatoki, wako tu ndani wanacheka, wanapiga story. Bangi. Ukiwa na akili timamu mtakaaje kwa nyumba tangu asubuhi mpaka jioni na hamtoki? Hebu jaribu kukaa peke yako tu na mwenzako, mshinde hapo ndani. Si mtachoka? Lakini mkiwa mnavuta bangi hamchoki. Dhambi inakutenganisha na Mungu. Kimbia dhambi, kataa dhambi. Sema nimeokoka na haya nimeyakataa katika jina la Yesu. Sema amen. Number 2, sin makes us feel guilty. Dhambi itakufanya kila saa unajihukumu, unajishuku. Bwana Yesu asifiwe. Kila saa unafanya nini? Unajishuku sababu ya dhambi. Ukiona watu wameketi pale, wewe unaanza wananijua ama wameniona nikifanya ile mambo, ama unakuwa na wasiwasi. Daudi akasema kitabu cha Zaburi chapter 38 verse 4, my guilt has overwhelmed me like a burden too heavy to bear. My sins has overwhelmed me too bad than I can bear it. Dhambi zangu zinanisumbua. Daudi anasema dhambi zangu zinafanya nini? Zinanisumbua. Ukiwa na dhambi hautakuwa na amani, na hata vile umeokoka, kama tu umefanya dhambi utaanza kuona kanisani ni kama hapafai. Lakini ukiishi maisha matakatifu utapenda kanisa, utapenda kusikia neno la Mungu. Number 3, sins allow Satan to accuse us. Dhambi inapatia shetani nguvu ya kutushtaki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inapatia shetani nguvu ya kutushtaki mbele za Mungu. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 12 verse 10. Revelation 12 verse 10. The accuser of our brothers who accuses them before our God day and night. Shetani alienda mbele za Mungu. Wakati alitokelezea mbele za Mungu, kitabu cha Ayubu chapter 1, Biblia inasema Mungu alimuuliza, umemuona Ayubu? Alikuwa hana kitu ya kusema mbele za Mungu. Aliogopa, maanake Ayubu alikuwa anaishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nipe nafasi uone vile nitamnyorosha. Shetani ukifanya dhambi, sikia kile kinafanyika. Wakati unafanya dhambi, shetani anaenda kwa Mungu, anamwambia huyu afai. Mungu anasema kwa nini? Anasema kwa sababu alikuwa anasengenya jirani yake. Na ujue tabia ya Mungu ni hii. Ndio maana Mungu ameongelesha mtumishi. Mtumishi anakutolea unabii, anasema ninaona Bwana anaenda kufungua njia kwako. We unatoka pale ukaweka sadaka ya unabii, alafu ukaenda na furaha, Bwana ameenda kufungua njia. Alafu ujinga wote bado naufanya, unabii hautimii. Mungu akikuahidi jambo, lazima uendelee kukaa katika mapenzi yake, ndiposa kile alichosema kitimie. Unapofanya dhambi, shetani anaenda mbele za Mungu, anaambia Mungu, huyu usimpatie chochote kwa sababu ni mwizi, aliibia jirani, ni msengenyaji, alisengenya, alizini na bibi ya fulani, alifanya na alifanya. Na yeye Mungu akiangalia, Mungu anaona. Sasa kile kinatokea ni kwamba Mungu hawezi kuachilia baraka zake juu ya mtu mchafu. Mungu hawezi tembea na mtu mchafu. Sema dhambi ni mbaya. Kile mnataka wengi wenu ni msisimuko. Naona ukipokea gari, pokea, utachemko, nivunjie viti hapa. Haleluya! Pepo hii. Number 4. Number 4. Sin demand the death penalty. Dhambi Inaitisha mauti, hukumu ya kifo. Ukifanya dhambi lazima uuawe. Hivyo ndio mambo yanavyokaa. Ndio maana unapofanya dhambi, lengo la shetani ni uuawe, yaani ukufe, utoke katika uwepo wa Mungu, uhusiano wako na Mungu ukatike. Ndio maana ya kukufa. Remember this, there is a spiritual language. Kuna lugha ya kiroho. Maandiko yanaposema kila anayetenda dhambi amekufa, haina maana ya wewe kuanguka saa hii saa hii ukufe. Wewe utakuwa unaishi lakini umekufa. Maana yake hauna tena uhusiano na Mungu. Can I ask you a question? Ukinikosea heshima leo na nione unanikosea heshima, nimejaribu kukurekebisha lakini hautaki, nini itafanyika? Mimi na wewe tutafanya nini? Tuna separate. Maana unaumiza roho yangu kila ninapokuwa karibu na wewe, unatamka mambo mabaya, unanifanyia vitu vya ajabu ajabu. Kwa hivyo mimi na wewe tunafanya nini? Kile ndio kinatendeka wakati mtu anafanya dhambi. Tunapokula meza ya Bwana, usiendelee tena kuishi katika dhambi. Kile hauelewi ni kwamba leo umekula meza ya Bwana, na baada ya hapo ukirudi kule nje tabia yako bado ni mbaya. Ukipatwa na kifo kule nje, wewe ni wa jehanamu. Ndio maana tuna kitabu kinasema Wakristo watakaoenda jehanamu. Christians who are going to hell. Why are they going to hell and they are Christians? It is because they were saved, but they did not remain in Jesus. They did not live a holy life. Na maandiko yanasema ikiwa ulimpokea Yesu lakini ukiendelea kuishi maisha ya dhambi, wewe tayari unaondoka katika uwepo wake. Ndio maana ya kukufa. Kwa hivyo dhambi inadai mauti. Dhambi inadai nini? Mauti. Kitabu cha Ezekieli chapter 18 verse 4. The soul who sins is the one who will die. Nafsi inayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Geukia mwenzako, mwambie baada ya kuokoka usiishi tena katika dhambi. Dhambi inazuia uwepo wa Mungu. Dhambi inakufanya wewe huwezi simama tena mbele za Mungu, huwezi nyosha mikono yako mbele za Mungu. Dhambi inaharibu uhusiano wako na Mungu. Kwa hivyo kunahitajika damu ije ilete upatanisho, ikufanye wewe tena urudiane na Mungu. That's why we say the blood of Jesus make atonement. Inakuleta karibu na Mungu. Now listen the last one. Jambo la tatu. The blood is for God. Damu ni kwa ajili ya nani? Ya Mungu. The blood of Jesus Christ only satisfies God's law. Kumbuka tumesoma hapa ya kwamba katika sheria ya Mungu vitu vyote vinatakaswa na nini? Na damu. Sasa damu ya Yesu inaridhisha Mungu kwa sheria yake. Praise be the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sio mambo na kuomba sana, sio mambo na kusoma neno sana, ni mambo na kuishi maisha matakatifu. Hayo ndiyo yanaleta tofauti kati yako na Wakristo wengine. Living a holy life differentiate your life with other people's lives. Kitabu cha Yohana Mtakatifu chapter 3 verse 4. First John chapter 3 verse 4. Everyone who sins breaks the law. In fact, sin is lawlessness. Yeyote anayetenda dhambi amevunja sheria. Maana dhambi ni uvunjaji wa nini? Wa sheria. So God say you must not sin, but in a different language. What language God is telling you to do not sin? He's telling you, you must be holy. Hii Ndio lugha Mungu anazungumza na wewe. Anakuambia ni lazima uwe mtakatifu. What does it mean? It means you must not sin. Because the more you run away from sin, the more you become clean before God. Now, the spiritual language, cleanness is holiness. Hallelujah. Katika lugha ya mbinguni, usafi ndio utakatifu. The same way nimekuambia, unapoenda kuoga unaondoa uchafu. Huwezi oga tena uvae mavazi machafu. Listen, ukienda kuoga alafu uregelee kuvaa mavazi machafu, unasikianga vipi kwa mwili? Vibaya, si ndio? Hello dada, zile vitu tunatumianga sodo, ukishaitumia saa zile unaitoa sababu imejaa, umetupa. Je, unaenda kuoga, unaweza kuiregelea tena kuivaa? Na ukiregelea kuivaa utakuwa unasikiaje kwa mwili wako? Dada, nafikiri mnaelewa hilo vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kile wanasema na Kiingereza uncomfortable. Mwanzo huwezi, ukiangalia hivi unasema hii sodo siwezi kuiregesha kwa mwili wangu tena. Hivyo ndio dhambi ilivyo. Baada ya kuwa umetubu, angalia dhambi kwa mtazamo huo. Chukia dhambi, chukia dhambi na ukatae dhambi. Wewe nenda hata leo vile mko hapa, mumeoga tayari asubuhi na zile nguo mumevaa ni safi, lakini ukiregelea nguo chafu unasikia vipi? Hivyo ndivyo aliyeokoka anavyosikia anaporegelea dhambi. Na ukiwa wewe umeokoka bado unaishi katika dhambi na hausikii kusinywa na hiyo dhambi unayofanya, basi wewe uko mbali, wewe umekufa siku nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakufa mara moja. Anayekufa leo, hata kama ukimdunga shindano hatasikia, sababu amekufa leo. Hivyo ndio wengine walivyo. Ukiona unafanya dhambi na usikii chochote na bado unaendelea kufanya dhambi, we umekufa, haupo tena katika mwepo wa Bwana. Maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Sheria inasema nini? Sheria inasema usimchukie mwenzako, usidanganye mwenzako, usimwibie mwenzako. Hizo zote ndio zinaitwa sheria za Mungu, na hautaweza kuzitii kama hujaokoka. Ndio maana katika Agano la Kale walipopewa ile sheria ilikuwa ngumu kwao kuitimiza, sababu roho zao zilikuwa hazijageuka. Walikuwa wanageuka nje kwa mwili, lakini ndani hawajageuka. Ndio maana Yesu akaja. Wokovu unabadilisha roho yako, inazaliwa upya. Ile roho ya zamani inaondoka, sasa una roho mpya ambayo inasikia neno la Mungu na kuitii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 12. The Bible says, Mungu akawaelezea, chukueni hiyo damu mupake kwenye milango na madirisha yenu, ili malaika anayepita akiona hiyo damu atagusa milango yenu. Mstari wa 13 akasema, when I see the blood I will pass over. Ninasema damu ikiwa juu yako, hakuna shetani atapenya kwa maisha yako, hakuna mchawi anapenya kwa maisha yako, hakuna uganga unafanyika kwako. Wataweka irizi mlangoni kwako, utaikanyaga na unaenda, hamuna chochote, kwa sababu damu inakulinda. Akawaambia, chukueni damu ya kondoo mweke kwenye milango ya nyumba zenu, mweke kwenye madirisha ya nyumba zenu. Ninaleta malaika ambaye ataangamiza wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na Biblia inasema wakati walipotii wakapaka damu kwa nyumba zao, ule malaika alipotembea, alipoona damu alijua tayari wamekufa. Maana damu ina maana umekufa, lakini damu ya Yesu inamaanisha ya kwamba wewe tayari umekufa. Sasa wewe upo Katika roho, aliyekufa hawezi kuuawa kimwili tena. Let me surprise you. Kama unakubali Yesu leo, ile damu yake na kufunika, malaika wa giza akija kuua hata kuua, maana anaona we tayari umekufa. Kile anaona ni damu. Hallelujah. Listen to me. Wakati mtu anamwagikiwa damu mwili mzima, unamwangalia unasikia vipi? Unasema huyu ameumia. Hiyo ndio inatendeka wakati wachawi wanakuja kwako, wanakuja kuroga maisha yako, wanapata damu ya Yesu, wanasema huyu tayari amejeruhiwa, hakuna haja, maana aliyemwagiwa damu ama aliyemwagwa damu hawezi kutolewa tena kwenye madhabahu. Madhabahu ya shetani haitolewi vitu vilivyokufa, inatolewa vitu vilivyo hai. Hey! Yesu hakutolewa kwa madhabahu, alitolewa akiwa hai, akawekwa kwa madhabahu, ndio damu ikamwagika. Hata madhabahu ya majini, hata madhabahu ya waganga, ukipeleka sadaka iliyo na kasoro haichukuliwi. Nilikuwa nasikiza ushuhuda wa mtu mwingine, akasema alitamani kwenda kwa Freemason, na alipoenda kwa Freemason aliambiwa leta mtoto wako wa kiume, maana hiyo ndio inaitwa supreme sacrifice, hiyo ndio sadaka ya hali ya juu. Akachukua mtoto wake firstborn wa kiume akaenda naye kumpeleka. Walipomwangalia wakasema huyu mtoto mwenyewe na shida ya akili, hatuwezi kumkubali, sababu mtoto wake anakuanga na shida ya akili. Kwa hivyo hiyo tayari ni kasoro. Kwenye madhabahu ya washetani hawakubali sadaka yoyote iliyo na kasoro. Ndio maana hata maandiko yanasema kitabu cha Malaki, mbona mnanitolea sadaka iliyo kilema, sadaka iliyo kiwete, sadaka ambayo ni kipofu? Hata leo kwa madhabahu huwezi kumtolea Bwana sadaka ambayo haina uzito, sadaka ambayo haina maana. Ndiposa damu ya Yesu, Yesu alikuwa hana kasoro ndani yake, Yesu alikuwa hana dhambi ndani yake, na Biblia inasema ndio maana damu yake ilikubalika na Bwana. Kwa hivyo kondoo aliyechinjwa wakati wa Israeli walikuwa utumwani ni kondoo aliyekuwa na damu ambayo ni damu halali, ambayo ni kondoo yule hakupatikana na madoadoa. Madoadoa inamaanisha makosa, madoadoa inamaanisha kasoro. Chochote kilicho na kasoro hakiwezi kukubalika. Hata ukipanda matatu leo wanakuitisha fare, ukipeana pesa iliyo na kasoro kondakta anaikataa. Hata shetani pia hakubali pesa iliyo na kasoro. Sembuse Mungu wa mbinguni hawezi kubali sadaka iliyo na kasoro. Na Biblia inasema damu ya Yesu ni damu iliyo takatifu, kwa sababu Yesu hakulala na mwanamke, hakuibia watu, hakudanganya watu. Nimeangalia kwenye historia ya dini nikagundua kuna mitume waliolala na wanawake wa wenyewe, waliochukua mabibi ya ndugu zao, lakini ukiangalia Yesu hakufanya chochote kibaya. Kwa hivyo yeye kama sadaka alikubaliwa na Bwana, kwa sababu Yesu damu yake ni takatifu. Kwa hivyo unapokunywa damu ya Yesu unafunikwa na damu ya Yesu. Yule malaika wa kuangamiza akipitia kwako, akiona hiyo damu anasema sitagusa, maana huyu tayari ameenda. Wacha nikwambie leo, unapotembea kuna maroho barabarani, kuna uchawi barabarani, kuna uchawi mitaani, kuna waganga maeneo yote. Wataroga wengine, lakini wewe hautarogeka, kwa sababu damu ya Yesu inakufunika maisha yako. Ninasema mchana wa leo, ninakuombea kwa Bwana, unapokunywa damu ya Yesu, wacha mambo yako yabadilike. Wacha leo kila uchawi juu yako waanze kuteketea leo katika jina la Yesu. Ninatangaza moto, ninatangaza moto. Yeyote ambaye anakuendea kwa waganga, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Yeyote ambaye ananena mabaya kwa ajili ya watoto wako, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, Kwa jina la Yesu, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo, yeyote ambaye anaachilia laana kwa watoto wako, ninasema moto, ninasema moto. Hebu anza kuchoma kwa jina la Yesu. Sema damu ya Yesu, hebu ita damu ya Yesu, achilia damu, na achilia damu kwa maisha yako. Wewe uliyetenda dhambi, nasema leo pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kilichokufa ndani yako leo, leo pokea uzima. Waliosema watoto wako hawataendelea, wanaendelea leo kwa damu ya Yesu, wanaendelea leo, maana damu ya Yesu inarejesha uzima. Ulikuwa umekufa kwa ajili ya dhambi, lakini damu ya Yesu inarejesha uzima, inarejesha uzima. Pokea uzima, pokea uzima katika
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
yeyote ambaye alinenewa mabaya na watu, ulipangiwa mabaya na watu, walikutayarishia mabaya, ninasema leo damu ya Yesu ikusafishe. Ninasema leo damu ya Yesu ikuoshe, damu ya Yesu ikuoshe. Hebu inua mikono yako, ewe mtazamaji unayenitazama kwa runinga yako, hebu nyosha mikono yako. Ninasema damu ya Yesu itembee juu yako. Ninasema damu ya Yesu iondoe uchafu, iondoe laana, iondoe makosa, iondoe magonjwa, ugonjwa ya ukimwi, ugonjwa ya kansa, ugonjwa ya kidney, ugonjwa ya presha, kila aina ya maradhi yote ya kipepo waliokurushia, hiyo moto, damu ya Yesu toa hiyo magonjwa, chomeka na moto, chomeka na moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, mahali ulipo pokea uzima, kila magonjwa ichomeke, ichomeke katika.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nyosha mikono yako kwa madhabahu, sema Bwana Yesu, mchana wa leo damu yako iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zangu, mchana wa leo ninadai damu, ninadai damu kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu.
Bwana Yesu, mchana wa leo damu yako iliyomwagika kwa ajili ya dhambi zangu, mchana wa leo nadai damu, nadai damu kwa nyumba yangu, kwa kazi yangu, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu, damu ya Yesu, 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 jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu katika vile umenyosha mikono yako juu. Viewers all over the world, I want to pray with you. Kila mtu ambaye ni mgonjwa, nyosha mikono yako mbele ya madhabahu, na unyoshe kama uko unaangalia kwa runinga, nyosha mikono yako kwenye runinga yako. Katika jina la Yesu, ninatangaza magonjwa yote, ninatangaza laana zote, ninatangaza mikosi, ninatangaza maroho yote ya wachawi, yote ya waganga waliokurushia, ninatuma moto. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nataka niombe na mtazamaji. Naomba mtazamaji unayenitazama, kama wewe ni mgonjwa unayenitazama katika runinga yako, nyosha mkono wako kwa runinga yako. Na kama haujaokoka na unasema leo nataka kupatia Yesu maisha yangu, nyosha mkono wako kwa runinga, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Mchana wa leo nimesikia neno lako, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Kuanzia leo shetani sikutaki tena. Bwana Yesu, yafute majina yangu kwenye kitabu cha mauti, yaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtazamaji, sasa umeokoka. Nataka nikuombee rasmi. Utafute kanisa karibu nawe ili uendelee kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Na kama uko nchini Kenya, kuna namba za simu zinapita chini ya runinga yako.
Unaweza tumia hizo namba kwa ajili ya ushauri na kwa ajili ya maombi, na Bwana atakubariki. Unapopiga hizo namba, tutapokea simu yako wakati wowote, siku yoyote. Tumia hizo namba na utapokea uzima. Nataka leo nikutangazie ya kwamba umeokoka. Wewe tena si wa shetani, wewe ni wa Mungu aliye hai. Kuanzia leo, kila laana juu ya maisha yako, roho zote kinyume na maisha yako, ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Kama uko na mambo ambayo yanakusumbua, tumia zile namba za simu kwenye runinga na ukaweze kuwasiliana nasi na utabarikiwa. Ikiwa unapatikana Mombasa, tafadhali njoo kanisani, tupigie simu, tutakuelekeza mahali tupo na Bwana atakubariki. Kuanzia sasa umeokoka. Na pia Bwana akikutendea, kama uko na sadaka yako, zile namba unaona kwa simu yako ama unaona kwenye runinga yako, tumia hizo namba na Bwana atakutenda mema. Kuanzia leo umeokoka. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini. Next time you are watching Lubangi Ministries, you can subscribe and make sure you subscribe and you share this live service of every Sunday in the name of Jesus. Bwana akubariki, tukutane tena Jumapili. Shalom, shalom, shalom. Inua mikono yako juu. Nataka.